Bwana, karibuni sana. Leo nilikuwa natamani tuzungumze kuhusu COT, jinsi smart money wanavyofanya bullish na bearish hedging. Tutafafanua COT ni nini, ni akina nani wanaripoti bullish versus bearish hedging, jinsi ambavyo ICT wanavyotumia COT data. Pia tutaonyesha mfano na warning kwa retail trader. Yeah, kwa hiyo hivi ndi vitu ambavyo tutaenda kuvizungumza. Kwa hiyo kuwa makini na unifuatilie kwa ukaribu zaidi. Tutaenda deep kwenye moja ya tools ambazo ICT huwa wanazitumia, na hii pia ni high level kwa kujua ile market bias. Na COT data ni commitment of trader. Hicho ndo kirefu chake, commitment of trader. Utakutana na maneno kama smart money is not long au commercial hedging short, lakini wengi hawajui maana yake. Leo nitachambua kwa lugha rahisi kabisa ili uweze kuingia kwenye mind ya institution. Yeah, kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tutaenda kujifunza. Sasa moja kwa moja tuangalie COT data ni nini? COT data ni nini? COT data ni ripoti inayotolewa kila wiki na CFTC. Ninavyozungumza CFTC, unaweza ukaona ndo hichi ambacho nakimaanisha hapa. CFTC ni hii hapa. Hawa ndo wanaotoa hizi ripoti kila wiki. CFTC commitment, okay, sorry, ni commodity, C ina stand for commodity, F ina stand for futures, T trading and C commission. Kwa hiyo hicho ndo kirefu cha CFTC. Na hii inatuonyesha ni nani ana hold position kubwa kwenye future market, hususan kwenye commodities, currency na indices. Na smart money traders hutumia COT kujua wapi pesa kubwa iliko. Kama commercial au institution wana accumulate au kudistribute position. This is the meaning of hii COT data. Nimejaribu kuifafanua kwa ufupi kidogo. Sasa kwenye hii COT kuna aina za trader. Katika ripoti ya COT kuna classes tatu kuu ambazo tunatakiwa tuzifahamu. Tuna commercial hedgers ambao ndo smart money institution, central bank na corporation. Kuna nani commercial large speculators, hedge funds, big traders. Pia tuna retail trader ambao ndo small speculators. Hawa ndio sisi asilimia kubwa tunao trade na kutoka kwenye trade, yani tunaingia na kutoka, ndo sisi hapa retail trader. Kwa hiyo jamani, ICT anaangalia sana commercial kwa sababu wasio hawa commercial wao sio gamblers, yani sio wale wacheza kamari wala sio wao, yani Navyosema sio wale ni watu wa kubeti, lakini hawa commercial wao ni hedgers, wanajilinda dhidi ya movement za price na movement zao huwa ni indicator ya market direction kwenye long run. Kwa hiyo hicho kitu lazima pia uwe unakifahamu. Kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni dalili za bullish hedging. Kwa hiyo commercial wanapunguza net short position, opening interest inakuwa inaongezeka kwa long side. Nani commercial wanaanza kufade longs, yani retails it's selling into smart money buying. Kwa ICT anafuatilia hii data ili kuona kama smart money wana accumulate position chini ya trader, sorry, chini ya radar, especially after liquidity grab au change of character. Na ukija pia vile vile kwenye bearish hedging by smart money, bearish hedging ni kinyume tu cha commercial, wanajilinda dhidi ya market kushuka. Hii mara nyingi huja baada ya price kupanda sana. Hapa unakuta wanauza zaidi, maana wana increase short position, wakijiandaa kwa correction au full reversal. Dalili zake za hii bearish ni commercials wana increase net short, retail trader wanaingiza long nyingi, zinakuwa kama trap, price iko kwenye premium kama fair value gap or the block kwenye hizi zone. Kwa hiyo ICT anatumia hii kama confirmation kwamba market iko kwenye area ya kuanguka, then anatafuta liquidity sweep au break of structure kabla ya kuingia kwenye trade. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa natamani niwaonyeshe, maanake nilikuwa nazungumza, lakini pia nilikuwa natamani muone. Kwa hiyo unapokuja kwenye chati yako, unapokuja kwenye website hii, unaenda kwenye currency regions report, unakuja kwenye Chicago Mercantile Exchange, then unakuja hapa kwenye short format. Kwa ukija kwenye short format uka click, inakuja hizi chati. Hapa unakutana na chati za aina tofauti tofauti, euro, Japanese yen, unakutana na British pound. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunaongea ni hiki hapa. Hapa tuna nani commercial, sorry, then hapa tuna commercial, kwa hiyo then hapa tuna position. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuchukua commercial kama tulivyozungumza. Unakuja tunaangalia kwenye commercial walio long kwenye British pound, unaweza ukaona ni 108,854, walio short ni 76,000. Kwa hapo unaona dhahiri kabisa walio long ni wengi kuliko walio short. Kwa hiyo hii inatuonyesha dhahiri kabisa kwamba British pound wengi walioweka oda ni za kubuy na sio kushort. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivi mara kwa mara. Ukija kucheck kwenye Japanese yen unaweza ukaona walio long ni wengi na walio short ni wachache. Kwa hiyo wana increase buyers na sellers wanatoka kwenye hizi position. Hivyo hivyo unakuja kwenye euro, unaweza ukaona kwenye British pound 15,000 wamebuy, 22,000 wame short. Hii inatuonyesha dhahiri kabisa kwamba price inatuonyesha movement ya kupanda kwenye kushuka kwenye euro, kwa sababu asilimia nani walio long 15,000, walio short ni 22,000. Kwa hiyo euro itakuwa na movement ya kushuka. Ya hicho ndo kitu ambacho nilikuwa natamani Kwa hiyo ni very simple, ni rahisi. Kwa hiyo tunapotaka kujua position, unakuja hapa kama nilivyozungumza, tuna commercial, tumeangalia commercial ni wakina nani, pia tuna commercial pia na non commercial, then tuna position. Kwa hapa tunaangalia kwenye kulong. Kwenye kulong unaweza ukaona 15,031 wamelong, lakini 22,523 wameshort. Maana yake movement kwenye euro, tuna movement ya kushort sio kubuy, kulingana na data za CFTC ambazo wametupa kulingana na pair husika. Na sio tu euro, unaweza ukaangalia hapa tuna pair nyingine tofauti tofauti, unaweza ukaangalia gold, chochote kile ambacho nimekitamka kipo hapa kwenye CFTC, na data zao wanazo, unaweza ukaangalia namna ya kuapproach kwa kutumia COT. Kwanza kabisa unaangalia COT pekee. Then unaiunganisha zile structure. Angalia hivi, kama mfano kwenye higher time frame kuna structure ambayo ime break market structure. Mfano kama hapa nilikuwa nazungumza, tuna movement ya kushort kwenye euro, then ukaona price imetengeneza structure na ikabreak ile market structure, then tuna liquidity, yeah, yani liquidity maana yake price ime clear ile high, then tuna fair value, price inarudi kwenye fair value, kisha tunaiangalia hii COT yetu inatupa mwongozo, hii inatupa confidence, je, smart money wanauza au kununua? Na hapa tunaona kabisa smart money wana short. Kwa hiyo kama smart money wana short, nini kinachoendelea? Maana yake price inateremka bila shida kwa kutumia hizi data tu ambazo hapa tumeziangalia kwa kipindi hiki. Kwa hiyo retail trader, be aware kwa vitu hivi. Retail trader wengi huingia long wakati smart money wanajiandaa kuuza. COT data ni delayed, inatolewa kila Ijumaa kwa data ya Jumanne, lakini kama unaelewa context ya structure ni weapon powerful sana ya kuthibitisha bias yako. Usiangalie COT kama signal peke yake, ni confirmation. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia lazima uviangalie yeah. Kwa hiyo kwa ufupi tumejifunza COT, Commitment of Trader. Pia tumejifunza commercial, nimejaribu kuona hapa commercial, tumeangalia kwa pamoja commercial jamani, ndo smart money. Kwa tumeangalia pia bullish hedging na bearish hedging, wana accumulate, wana distribute. Naposema bullish hedging maana yake wana accumulate na bearish hedging maana yake wana distribute. COT ni confirmation ya bias, sio signal ya entry. Ukichanganya na ICT structure unakuwa ahead of 90% ya market. Kama umeelewa kitu leo, like na jaribu kusubscribe na kucomment kwenye hii channel. Asante sana, good trade.